Naam, ni wakati mwingine tena huu hapa tunakutana mtazamaji wa Smile TV popote pale ulipo. Mimi ni John Walter na nikujuze kuhusiana na mchakato wa kumtafuta spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linavyoendelea, na nikujuze mpaka sasa takribani watu 71 wamejitokeza tayari kuchukua fomu kwa ajili ya kumrithi aliyekuwa spika wa bunge hilo Job Ndugai. Sasa kwa sasa hivi nikwambie mchakato wa kumtafuta mtu wa kukalia kiti hicho, yani nafasi ya Job Ndugai ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM umeanza rasmi tarehe 17 Januari ukiwa na takribani wagombea 71 ambao watachujwa. Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa imekutana leo kujadili wagombea na kuishauri kamati kuu ya Halmashauri Kuu juu ya wagombea waliojitokeza kuwania kiti hicho cha uspika. Mchakato huo utadumu kwa muda wa siku 3, ambapo siku inayofuata na tarehe 19 itakuwa kazi ya kuchuja na kufanya uteuzi wa mwisho utakaofanywa na kamati kuu ya halmashauri kuu. Majina yatakayopatikana hapo yatapelekwa kwa kokasi ya chama ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kupiga kura ili kumpata mgombea mmoja atakayekwenda bungeni kwa ajili ya kupigiwa kura. Mgombea huyo wa Chama cha Mapinduzi CCM ataungana na wagombea wa vyama vingine ili kupigiwa kura, ambapo mpaka sasa chama kilichoanza mchakato wa kutafuta mgombea wa uspika ni chama cha Alliance for Democratic Change ADC, ambapo mwanachama wake Maimuna Saidi amechukua fomu tayari. Wagombea kadhaa wanatajwa kuwa mstari wa mbele kumrithi mbunge wa Kongwa Job Ndugai aliyejiuzulu Januari 6 kufuatia shinikizo kutoka kwa wafuasi wa Chama cha Mapinduzi, yani chama tawala, dhidi ya matamshi yake ya kukopa taifa. Mchakato wa uchukuzi fomu za kugombea nafasi hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao umeanza Januari 10 ulifungwa Jumamosi ya Januari 15, ulifungwa siku ya Jumamosi yani Januari 15, ambapo kila fomu iliyotolewa ilitolewa kwa kiasi cha shilingi milioni 1. Wapo watu wengi ambao tuliowashuhudia wamekwenda kuchukua fomu hizo, wengi wakijiuliza watu 71, ina maana kuwa watu 71 kwa shilingi milioni moja moja wamekichangia Chama cha Mapinduzi shilingi milioni 71. Asante sana kwa kuifuatilia Smile TV. Mimi ni John Walter, tafadhali endelea kufuatilia siku zote.